Uko na wambambasi wanne, hata huwezi jua nani amekupea kaswende. Mwenye una suspect ndiye amekuletea kaswende, unamuavoid miezi 2. Ukidhani ni yeye alileta kaswende, unarudi kwa huyu mwingine, kumbe ni huyu alikuwa na kaswende. Niliwaambia nitakuwa nawapiga reality. Na mfanye research. Hi guys, Esther Migwi once again, msema ukweli. Niliwaambia mimi nitakuwa nasema ukweli, hakuna kufichana. Listen. Hakuna venye mtu anaweza kuwa hajaolewa. Unauza uji ama melon ama matunda, unakaa nyumba ya 40,000 ama 35 umanage kulipa. Wachaneni na pia pressure ya social media, utastukia mtu ni mwili anauza ndio amanage kulipa. So niko hapa niwapige reality. Listen. Ile nyumba unakaa kama unajua mbamba wako huwezi manage mkikosana. Hama. Kamati ya roho chafu itakwambia as long as wewe ni single mother una deserve kukaa kama queen. My friend, utastukia wengine wao ni mwili wanauza ndio wajiweke. Kuna wale wanawake wamejiweza. Na listen, kama unajua kazi yako haiwezi kulipia nyumba, huyo mbaba akichange mind arudi kwake. Kaa ile maisha unaweza. Unastukia mtu ametoka kwake, anajikalisha, kamati ya roho chafu ndio hiyo inamwambia hapana, unastahili kukaa maisha mzuri. Unastukia kama mtu kanauza uji. Nyumba ni ya 35,000. Na estate yenye kanataka kakae ni yenye lazima uingie na gari. Usionekane wewe ni failure juu ya peer pressure. Listen, utastukia ile class unakaa itabidi utafute wanaume wangapi? Watano ndio wamanage kulipa bills. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. That is the bitter truth. Na sijui nani alikuja na hii kitu ya kusema ati kama una mbwana unastahili kukaa maisha mazuri. Ushawaiangalia mtu unashangaa, mtu anauza uji, watoto wako group of schools. Na ana kamshahara. Haya, akiingia kwake na vikombe za uji, ameingia na umba. Niliwaambia mtahara muache watoto na shida. Fanyeni hiyo research. Muangalie hiyo mentality ya kusema juu ati hauna bwana unatafuta wanaume wengi ndio wa manage. Ati kuna wakulipa shule. Kuna wa tokens. Yaani utastukia ni mwili unauza. Listen, kama ujiwezi, hata kama ni single room ama bed sitter, kaa kwenye unaweza manage. But ikifika place unauza mwili ndio ukae ufit kwa class ya marafiki zako useless. My dear friend, utastukia umekanyangishwa waya. Within miaka ngapi? 2. Fanyeni research. Nikiwaambia mnakasirikanga. Unaona mwanamke ametoka kwake, kama tia roho chafu imemwambia wewe jikalishe, hata kuolewa ni ufara. Mimi hakuna mtu najajigi whether umeolewa ama hujaolewa, lakini tuangalie facts. Vitu zingine hata ni logic. Fanyeni research. Kama mwanamke kakitoka kwake within miaka 3 kana drive, na kama aka drive zile maisha kanakaa, wallahi hata ukauza matiti moja kwa shetani haiwezi lipa, uwezi manage. Ni kwa sababu unastukia mtu ni mwili anauza, na ndio wawa wanashidanga mtu akiponya kaswende. Uko na wambambasi wanne, hata uwezi jua nani amekupea kaswende. Mwenye una suspect ndiye amekuletea kaswende, unamuavoid miezi 2. Ukidhani ni yeye alileta kaswende, unarudi kwa huyu mwingine, kumbe ni huyu alikuwa na kaswende. Niliwaambia nitakuwa nawapiga reality. Na mfanye research. Si watu wamekaa wakiponya tu magonjwa. Usidanganywe na kamati ya roho chafu. Once umetoka kwako, jikalishe. Jipe miaka ngapi? 5. Uimprove your life. Uhustle for your kids. But hiyo mentality ati utatoka kwako ujikalishe, wanaume wakulipia rent, wapeleke watoto shule expensive, mfanye research. Wale wamama wanajikalisha. Mtu ametoka kwake hata hana income, but within no time watoto wanakaa maisha mzuri kuliko hata wale wako na wazazi wangapi? Wawili. Fanyeni research, na ni mwili watu wanauza. So mimi si ati nakujudge, nakwambia ukweli. Yes, utauza mwili. Mwanaume mwenye ana manage kulipa nyumba ya ngiri 35,000 anaweza manage, anaweza kubali kutumia protection? Hawezi. Niliwaambia watu wenye wanatoa pesa mingi hawatumiangi. Fanyeni research. So wachaneni na kamati ya roho chafu, eh? Ati watoto lazima wasomee ile shule hata. Hey, nani alikama hapo na hiyo kitu? Kwa sababu hata anastahili kushikwa. Listen, muangalie zile vitu logic. Si lazima ukae nyumba expensive ati juu ma single mothers wanakaa. Mimi nawapea advice bila kujaji mtu. Nilisema whether umeolewa ama hujaolewa hakuna mtu na judge, but kama maisha yenye unaweza manage. Na unajua once umegonga miaka 40, haya, hao wababa ndio wanarudi kwao sasa, kwa sababu mumepiga mechi, wanaona wacha nirudi kwa ile Jini yangu, najua wanatokanga huko akisema alikuwa toxic. Wacha nirudi kwa ile jini yangu ile toxic. Nawaambia ukweli. Once umegonga miaka 35 and above, think about improving your life, but si kukimbizana. Unakimbizana na class. Kwanza wacha niwaambie, kama una date mbaba, wababa wenye mna date, najua watoto wao wako majuu, wako diaspora. Unastukia mtu amechukua bwana ya mtu na invest. Kama uko na bwana ya mtu na uinvest, kazi yako ni kukimbia kwa club after the other. Wewe ni wewe unatoleanga marafiki zako wale useless form 24/7, ni gari tu unawekewa mafuta, ni kuzurura tu ukiwatolea form. My dear friend, God forbid, huyo mbaba ile siku atazima, haya utajua chips ni viazi, utafukuzwa na hao watoto wa bibi wa kwanza. Unastukia hao baba mnadate watoto wako wao wako diaspora, kambwa baba kao kakizima wanakuja, utafukuzwa kama ghost. Walai, watakuwa wanachomoa nguo zako nje hivi mapanti wakisema hukuwa na taste, ulikuwa unavaa za 150. So kama uko na baba ya mtu, unajua uko na mbaba, invest. Saa zingine hata naona watu wana waste dhambi. Una date mbaba ako na gari tatu na watu wengine hata ni useless. Unaendesha gari ya mbaba na isomi jina yako, na kwambia watoto wakitoka diaspora wanachukua zote, na uachane na society, kwa sababu society ina value yule wa kwanza. Kwanza wakiona watoto ni wakubwa, hata marafiki zao huwa wana change. Ukidhani ati wanakupenda, hapana, walikuwa wanakupenda juu ulikuwa unawatolea form. Fanyeni research. Wale watu ulikuwa unatolea form, huyo mbaba akikufa wanaanzanga kukusengenya, hakuwa na akili. Alikuwa anakaa maisha ya juu, hakuwa anajua mbaba anaweza rudi kwao. Guys, nilisema lazima niwacreate awareness. Najua hizo vitu mnajua zina happen, but watu wanajifanyanga hypocrite. So thank you very much for the support. Nilisema kwa channel yangu nitakuwa nawapiga reality to create awareness. Kama maisha yenye unaweza manage, kama unajua mbaba wako akazima ama arudi kwa bibi yake, huwezi manage kulipa, instead ya kuuza mwili ati ndio ufit kwa klasi ya marafiki zako useless. Kaa hata kama ni single room ama bed sitter yenye una manage. Thank you very much guys. Continue subscribing to my YouTube channel. Bye.